Karibu sana Mpoki, mambo yako?
Naam. Mungu mwema, sijui wewe.
Uko vizuri?
Kabisa.
Uko vere vere?
Niko vizuri kabla wauni hawajanipitia.
Ujue huu mwaka wakati unaisha, nilikuwa najaribu kusoma kwenye page nyingi za watu wakielezea mambo waliojifunza mwaka 2022.
Utazani ndo mwaka walozaliwa.
Nimejifunza hiki, nimejifunza hiki, nimejifunza hiki. Watu wanajieleza sana, wanajipambanua.
Unajinasibu.
Mimi nataka kujua kwako Mpoki, ungeambiwa, ungekuwa ndio wewe unaelezea mambo uliojifunza, ungetuambia nini?
Kwa 2022 tu. Hautoshi.
Au kwa ujumla wake.
Hautoshi. Unajua kila mwaka na kila dakika, kila siku unajifunza vitu vipi. Mimi sijajifunza tu 2022.
Ndio.
Nimejifunza miaka mingi toka nimepata ufahamu.
Ndio.
Lakini kwa 2022 nilimejifunza kwamba wa karibu yako ndo mbaya. Hakuna rafiki mbaya, ila huyo alikuwa mbaya toka mwanzo, ulisema ulikuwa hujamjua.
Hiyo moja. Pili.
Kingine, hakuna shortcut kwenye maisha. Hiki ndo cha kwanza. Iko cha pili nilisema tu, ila hakuna shortcut kwenye maisha.
Ndio.
Lakini kingine pia, yani fanya ufanyavyo.
Lazima tuwe hapa njia kuu.
Ukifanya kitu halali, ukifanya kitu hard work pays. Kwa kifupi English, eh?
Sio mjanja mjanja sana.
Sio mjanja mjanja.
Itakugharimu.
Itakugharimu na itakukosti. Lakini kingine, kaa ukijua, unajua kuna mtu anakuambia hivi, labda rais huyu mimi nitakuwa na maisha mazuri, labda rais huyu, unajikuta anapita marais wanne na kila rais kafanya miaka 10, una miaka 40. Maisha hayabadilishwi na rais au na serikali. Kwanza wewe, serikali ni wewe kwanza, afu ndio iache serikali kuu.
Kwa hiyo hapo unaniambia kwamba kuna watu wanalalamika kwamba serikali, huyu rais kafanya maisha yawe magumu. Yaani toka rais huyu ameingia, sio kama wakati ule wa Mkapa.
Ngoja rais mwingine.
Maisha yalikuwa marahisi sana.
Wakati kipindi cha Mkapa alikuwa anakaa kwa babako, akatoka kaja Kikwete, bado huko kwa babako. Miaka 20 hiyo, katoka kaja Magu miaka 5, huko kwa babako bado.
Kila rais anavyoingia wewe unalalamika tu. Huyu yaani huyu rais kafanya umeme, wewe unakatika katika.
Unalalamika tu.
Anakuja mwingine, yaani huyu.
Kumbe unanunua luku mbili. Unalaumu tena rais.
It's not about the president.
Wewe mwenyewe ndio kubadilisha maisha yako kabla hujaamua kuipa serikali. Ukifanya kazi kwa bidii, mbona watu wanashinda? Watu wanapata na serikali hizi hizi.
Ndio. Ala.
Umeona eh?
Sawa. Haya ndio mambo matatu ambayo Mpoki amejifunza na ametushare na sisi. Pengine na wewe unaweza ukashare na sisi hapa jioni ya leo, tuambie ni mambo gani ambayo umejifunza ungependa kushare. Karibu jioni ya leo.
Jioni ya leo.